Maisha yako namna hizi au uhai wetu uko namna hizi. Kuna uhai huu tunauona unaitwa uhai hakikiyu, na kuna uhai maanawi. Kuna uhai nini? Uhai hisia, uhai na uhai maanawia. Uhai tuliokuwa nao ni wa hawasi, uhai huu mfupi huu lakini cha hatari uhai huu unatengeneza uhai mrefu wa kimaana. Yaani kila unachokifanya hapa sasa hivi hakitokoma kwa mujibu wa kufa kwako. Kikiwa chema kitaendelea, kikiwa kibaya kita. Kwa hiyo umri unakuwa ni mrefu sana. Sasa tizama, unauachaje, unauendelezaje umri wako? Anasema Imam Shafi, yafna al-ibadu yafna wala tafna sanai'uhum, waja wote watakufa, lakini kazi zao matendo yao hayatokufa. Sawa? Akasema fandhur linafsika ma yahlu bikal atharu, jichagulie wewe mwenyewe kitu gani kitakachokuachia athari njema. Hivi sasa hivi kila unachokifanya uwe na jicho la mbali kwamba hichi nikifanya kikiendelea hata nikifa kitaendelea kuniletea chochote. Unaungana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bi au waladin salih. Akifa mwanadamu hatoweza tena kuswali, hatoweza chochote, unakatika utendaji wake, isipokuwa vitu hivi vitaendelea. Cha kwanza, swadaka endelevu. Swadaka ile itaendelea kumpelekea chochote, au ilmin yuntafau, au elimu ambayo itakuwa inawapa watu manufaa. Ndio Imamu Ali kasema annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wote watakufa, lakini wanachuoni wataendelea kubaki kuwa hai. Ndio maana nikasema mimi ulioniona hapa ni Muhammad Ayubu, ushahidi wangu aya hiyo. Sijui inaeleweka eh? Sio kisa anajidai yule, sijidai. Niko hapa kwa sababu Saidina Ali anasema annasu mauta wa ahlul ilmi, watu wote watakufa, lakini watu wa elimu wako hai. Kwa sababu gani? Wanaacha elimu, wamewaachia watu, wanafanya yale waliofanya wao, maana yake ni uhai wao. Mswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Au mtu akiacha mtoto mwema, au mtoto yote tu mwema aliojitokea kwa kupenda, akaendelea kukuombea Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa haya tuliyosema.